Donasian Ngalewa Kesi, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga. Tumewaiteni leo hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ya utendaji kazi wetu kwa robo ya pili ya mwaka 2024/2025 ambayo inaanzia mwezi Oktoba mpaka mwezi Disemba 2024/2025. Katika kipindi husika TAKUKURU mkoa wa Shinyanga tumeweza kufanikiwa kuokoa jumla ya shilingi za Kitanzania 137,800,000 ikiwa ni sehemu ya fedha za malipo ya mauzo ya viwanja 29 vilivyopimwa na Manispaa ya Kahama katika kipindi cha mwaka 2019. Manispaa ya Kahama ilikuwa ikimiliki ardhi katika maeneo ya kimkakati na mnamo mwaka 2019 manispaa iliamua kupima eneo hilo na kuuza viwanja kwa mtu yoyote anayehitaji, ingawa kipaumbele kilipewa wakazi wanaoishi karibu na maeneo husika. Katika upimaji wa eneo hilo liliweza kutoa jumla ya viwanja 29 vilivyopaswa kumilikishwa kwa wananchi kwa gharama ya shilingi 15,000 kwa mita moja ya mraba kwa viwanja vya biashara na shilingi za Kitanzania 20,000 kwa mita ya mraba kwa viwanja ambavyo vilitakiwa kutumika kujenga vituo vya mafuta, yaani petrol station. Mwaka 2024 TAKUKURU kupitia vyanzo vyake vya siri ilipata taarifa kuwa baadhi ya wananchi wamemilikishwa viwanja hivyo bila kulipia gharama zilizohitajika kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na manispaa hiyo. Katika ufuatiliaji wa kina tulibaini kuwa kati ya viwanja 29 vilivyopimwa ni viwanja vitatu tu ndivyo vilimilikiwa, wamiliki wake waliweza kufanya malipo yaliyohitajika, huku viwanja 26 wenye thamani ya shilingi takribani milioni 800 vilimilikishwa pasipo wananchi kulipia gharama za mauzo ya viwanja hivyo kama ilivyopaswa. TAKUKURU imeweza kuwafikia baadhi ya wamilikishwaji wa viwanja hivyo na kuwataka walipie gharama za mauzo ya viwanja hivyo kama ilivyopaswa, au viwanja hivyo vitangazwe upya ili kupata wanunuzi watakaoweza kulipia gharama za viwanja hivyo. Wamiliki waliofikiwa walikubali kufanya malipo ya viwanja hivyo kama walivyopaswa, na mpaka sasa jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 137,800,000 zimeshalipwa katika manispaa ya Kahama kupitia akaunti ya Miscellaneous Deposit Account. Aidha, TAKUKURU inaendelea kusimamia ulipwaji wa fedha zote zilizobaki ambazo ni takribani milioni 622,200,000 ili kuhakikisha viwanja vyote vilivyopimwa vinalipiwa na serikali inapata fedha zake. Katika eneo la uzuiaji rushwa, TAKUKURU mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024/2025 imefanya ufuatiliaji wa jumla ya miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.1 na yote ikiwa ni miradi ya sekta ya elimu inayotekelezwa katika halmashauri ya wilaya Shinyanga, Kishapu na manispaa ya Shinyanga. Miradi hii inaendelea kutekelezwa kwa vyanzo vya fedha kutoka mapato ya ndani ya halmashauri husika. Pia ina programu ya SEQUIP pamoja na AP4R. Utekelezaji wa miradi hiyo upo katika hatua mbalimbali, ambapo baadhi ya miradi ilikuwa katika hatua za manunuzi, baadhi ilikuwa katika hatua za ujenzi wa msingi, boma, linta na mingine ipo katika hatua za umaliziaji, yani finishing.
Kwa mjumla, utekelezaji wa miradi hiyo uliofuatiliwa unaridhisha. Hata hivyo, yapo mapungufu madogo madogo ambayo tumeshauri yafanyiwe kazi kwa lengo la kuboresha zaidi, na ushauri huo unaendelea kutekelezwa. Elimu kwa umma. Ofisi inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha elimu ya masuala ya rushwa inatolewa katika taasisi za serikali, binafsi na wananchi ili kuongeza wigo wa mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi kwa kutumia njia mbalimbali na kazi zifuatazo zilifanyika. Uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa, tuliweza kuimarisha klabu 57. Ufunguzi wa klabu mpya za wapinga rushwa zilifunguliwa klabu 4. Mikutano ya hadhara ilifanyika 46, semina zilifanyika 53, vipindi vya redio vilifanyika 3 na onyesho lilifanyika 1. Elimu iliyotolewa kwa njia mbalimbali kama ilivyofafanuliwa hapo juu imesaidia kuongeza uelewa na ushiriki wa jamii katika mapambano dhidi ya rushwa. Katika programu ya TAKUKURU Rafiki, kero mbalimbali ziliibuliwa na wananchi kupitia vikao, ambapo baadhi ya kero hizo tayari zimepatiwa majawabu na baadhi zinaendelea kufanyiwa kazi. Kero zilizopatiwa majawabu zilitokana na baadhi ya walimu katika manispaa ya Kahama kutoza wazazi faini kwa makosa waliofanya watoto wao pamoja na uchangishaji wa fedha au michango isiyofuata taratibu. TAKUKURU kwa kushirikiana na mkurugenzi wa manispaa ya Kahama ilitatua kero hizi kwa kutoa maelekezo kwa wakuu wote wa shule kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utoaji wa elimu kwa wanafunzi. Katika eneo la uchunguzi, upande wa dawati la uchunguzi tumepokea malalamiko 38. Kati ya hayo malalamiko yanayohusu vitendo vya rushwa yalikuwa ni 20 na uchunguzi wake unaendelea. Malalamiko yasiyohusu vitendo vya rushwa yalikuwa ni 18 na wahusika walishauriwa mahali pa kuyapeleka au walishauriwa njia bora za kuyatatua. Mashtaka. Kesi zinazoendelea mahakamani kwa kipindi hiki ni 14. Kesi mpya ilifunguliwa mahakamani moja, na kati ya kesi hizo kesi moja iliamuliwa na jamhuri ilipata ushindi. Aidha, kesi 5 ziliondolewa mahakamani chini ya kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Mkakati ya utekelezaji katika kipindi cha Januari hadi Machi. Sambamba na majukumu mengine, TAKUKURU mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2024/2025 itajikita zaidi katika kuzuia vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika baadaye mwaka huu 2025. Wito. TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kutoa ushirikiano kwa serikali kuhakikisha miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu inakamilika kwa ubora uliokusudiwa. Kama mwananchi yoyote ataona kuna vitendo ambavyo vinaashiria ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo, atoe taarifa TAKUKURU. Anaweza kufanya hivyo kwa kufika ofisi zetu zilizopo mtaa wa Uzunguni mkabala na nyumba za bodi ya pamba, au kupiga simu namba 0738 150 196 au simu namba 0738 150 197, na katika ofisi ya Kahama anaweza akapiga simu namba 0738 150 198, na ofisi yetu ya Kishapu anaweza akapiga simu namba 0738 150 199, au anaweza akapiga simu ya bure namba 113.